Yaani mwili mzima unafanya kazi unapokuwa hapa, kwa sababu inavuta hizi, inavuta hizi, inavuta tumbo. Ukishika hapa unaanza kuconcentrate hapa, alafu hizi zinasukuma hizi muscle mwili wote na mwili.
Okay.
Hii ndio mashine nzuri sana, naipendelea sana.
Ah, okay. Na mara nyingi unaipendelea hiyo pia.
Na hii ndio unafanya muda mrefu.
Okay. Sawa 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 sawa.
Hii hapa ni baskeli ya kawaida.
Ndio.
Hii hapa ndio treadmill ya kukimbia, kwa ajili ya kukimbia.
Kwa ajili ya kukimbia, sawa.
Na hii hapa ndio hii mat weight.
Sawa sawa.
Unaanzia labda kama unataka kunyoosha hii miguu, ku strengthen huku, unatumia hii, unatumia hivi.
Ah, kweli mtaalamu.
Kama unataka kunyoosha, kupata kuongeza nguvu, unatumia hivi, unasukuma hivi.
Okay.
Kama unataka kuvuta kifua, unakunja hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kutegemea na, halafu unabadilisha weight huko, kwa kuwa kuna chomoa, unapandisha, unaongezeka.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sasa hii ni ya vijana hawa wanataka kujenga vifua.
No. Ya kifua.
Sasa mimi cha kwangu kilishajengeka zamani. Na hizi sasa ni weight. Hizi ni weight zinakusaidia. Kwa mfano, unafanya hivi, unafanya hivi, unaweza ukafanya hivi, fanya hivi, unaweza ukafanya hivi.
Okay. Okay.
Unaweza ukafanya hivi, ukavuta,
Sawa sawa. Sawa sawa.
kwa kutumia hii na kufanya tu uwe na nguvu strong kwenye maso zako.
No.
Hii ni unalala, hii unakuwa unateleza, lakini hii siku hizi siitumie, hii ni ya vijana.
Ukiona kifua kidogo. Utazito sana. Ah, okay.
Yes. Kilo 3.
Okay.
Ni kilo, hiyo ni kilo 3 na hiyo kilo 3.
Ah, kwa kilo 6.
Kilo 6.
Oho.
Yeah.
Lakini pia nimeona kuna vitabu pale. Yaani ni gym lakini pamoja na hivyo kuna vitabu pia. Vile vitabu ni kwa ajili ya
Mara nyingi ukiwa unafanya mazoezi unasoma.
Okay.
Unakuwa unasoma alafu unapita hivi vitabu vyote tulishavisoma.
Vyote.
Kwa mfano nikupe mfano huko, kwa mfano kama hii, ili keep away na maumivu, unaweka kitabu hapa, unasoma alafu unaendelea.
Ndio. Ah. Okay.
Unaendelea. Kwa mfano unakuwa umeweka kitabu hapa.
Sawa.
Sasa ukiwa umeweka kitabu hapa huku unasoma, unasema kwa mfano kama hiki kinazungumzia the social order of the slum.
Ndio.
Yaani watu mnavyoishi kwenye slums, mwenye maisha magumu, unakuwa unawaelewa. Lakini unasoma huku kitabu kiko hapa, unaendelea tu, kimaliza unafungua, unaendelea. Lakini hii kwa mazoezi wanasema kwamba inakuondolea kuwaza kama unafanya mazoezi. Kwa hivyo ukitoa hichi kitabu unaangalia muda umefika kiasi gani. Si una set labda kwa mfano kama muda hapa, nataka kuanza kwa mfano leo nimefanya dakika 29, 23.9 kwenye hii mashine asubuhi, ndio bado ilikuwepo hiyo time.
Ah, leo. Okay. Asubuhi. Mzee Kitwanga pia akatuonyesha sehemu yake ya mazoezi ambayo amekuwa akifanyia. Mzee Kitwanga, ilikuwaje mpaka ukaamua kuweka gym nyumbani?
Niwe mkweli kabisa, ni hiyo kazi ya waziri wa mambo ya ndani.
Ili ujiweke sawa.
Hapana, nilikuwa naenda pale Colosseum, natembea, nakimbia.
Ehe. Sawa. Ndio.
Baadaye wataalamu wakaniambia this job is very risky, inabidi ufanye mazoezi nyumbani. Sasa nikawa najipiga piga na kwa sababu na mimi nilikuwa ni mtu wa mazoezi siku zote.
Sawa. Sawa sawa.
Nilikuwa nacheza basketball,
Okay.
nimeacha zamani kidogo, like, wakati nilipojoin benki nilifanya kidogo.
Okay.
Nimecheza basketball mpaka nikachaguliwa timu ya taifa lakini sikuweza hata kujoin. Wakati ule nilikuwa ndio tunafanya university examination. Baadaye nilipomaliza chuo kikuu nikaona niwe nacheza kidogo. Nilicheza timu ya Benki Kuu kwa muda, baadaye tukawa tumeacha, nikawa ni mazoezi tu sasa. Yeah.
Sasa na kwa hiyo muda wako wa gym unaupangiliaje ukiwa nyumbani?
Asubuhi sana, asubuhi sana ukiamka saa 11:30, hiyo ni tangu zamani, saa 11:30 nafanya 45 to 1 hour mpaka saa 12:30 asubuhi.
Okay.
Napumzika nusu saa, una stretch kidogo
Okay.
mpaka saa 1 unaingia bafuni, unajiandaa kama unakwenda kazini.
Oh.
Lakini sasa hivi kwa sababu niko tu, naingia hapa saa 1.
Saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi, by saa 3 nakuwa umeshamaliza.
Oh. Sawa mzee Kitwanga. Mimi tunashukuru sana. Hii ni gym ya Mheshimiwa Kitwanga, mbunge wa Misungwi Mwanza. Umeelewa? Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia Ayo TV, imagine kama mzee anaweza akafanya akawa na room yake kabisa kwa ajili ya mazoezi. Wewe kijana unakwama wapi? Unaona eh? Bado tunashukuru sana mzee Kitwanga. Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Karibuni.
Asante.